Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Isa Juma Bakari, ni mwenyekiti wa msikiti huu Masjidi Huda Al-Islamia. Tuna changamoto msikitini kwetu hapa, na msikiti huu uko Magogoni, maeneo uwanja wa Wakojani. Kwa hiyo tuna changamoto katika msikiti wetu. Msikiti wetu umeshakuwa mdogo. Tuna swali swala hizi mbili za kuanzia magharibi mpaka isha, msikiti unajaa mpaka nje. Lakini vile vile mbele yetu hapo katika msikiti tuna kiwanja, kuna kiwanja kinauziwa na mwenyewe ni Mkristo, lakini kwa vile tumekaa vizuri naye akaamua, mimi siwezi kiwanja kukuza sehemu nyinginewe, kwanza niwauzie nyinyi Waislamu, mkishindwa basi hapo nitauzia sehemu nyinginewe. Kwa hivyo akatufika kweli, tumewafika Waislamu wenzetu, tushapewa ahadi za aina mbalimbali, lakini mwezi wa tatu huu mpaka muda huu bado hatujakizi mahitaji aliyotaka mwenyewe. Mwenyewe kiwanja hiki alitaka milioni 25 na mpaka muda huu katika kaunti tuna milioni 8 tu. Kwa hivyo suala hii tumeonelea tuwafikishie nyinyi wenzetu, Waislamu wenzetu, wafanya biashara, viongozi wa serikali, watusaidie kununua eneo hili. Watakapotusaidia kununua eneo hili itakuwa wamefanya kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi niishie hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Ustaz Bakari Hamadi Sharifu, imamu mkuu wa Masjidi Huda Islamia iliyopo Magogoni, Kigamboni, Dar es Salaam. Watukufu ndugu zangu wa Kiislamu na Watanzania kwa ujumla, msikiti huu ulianzishwa mwaka 2009. Ulianza kama msikiti mdogo, lakini kadri siku ambazo kwamba zinakwenda watu wanaongezeka na mpaka sasa hivi msikiti umekuwa mdogo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania na Waislamu wote, tunaomba nguvu zenu kwa ajili ya kutanua msikiti. Hapo ubavuni kwa msikiti kuna kiwanja ambacho mwenyewe ni Mkristo. Kwa sababu tumeishi vizuri, ameamua kutuuzia sisi watu wa msikiti. Washakuja watu tofauti tofauti kutaka kununua, washakuja Waislamu, washakuja Kristo pia kukitaka hicho kiwanja. Yeye mwenyewe akaona kwamba nikimuuzia mtu tofauti na watu wa msikiti, basi itakuja kuwa shida na matatizo kwa waumini wa msikiti huu. Kwa vile akaona mwenyewe atuuzie sisi kiwanja hicho. Watanzania wenzangu na Waislamu kwa jumla, tumepambana kadiri ya kupambana kwa muda wa miezi 3 ambao kwamba mwenyewe alituwekea ahadi kwamba atatuuzia. Mpaka muda huu tumekusanya shilingi milioni 8 na muda ushakuwa mwingi. Tokea hili jambo tunalifanya siri, kimya kimya, tunachangisha wenyewe tu msikitini, lakini mpaka muda huu hali ni hiyo, shilingi milioni 8. Tunaomba Waislamu, tunawaomba Watanzania, Waislamu na ambao kwamba si Waislamu watoe sadaka zao kwa ajili ya Allah, tutanue msikiti. Kiwanja kipo ubavuni kwa msikiti, Kiwanja hichi Shekhe wa wilaya Abdallah Idi Al-Khadhrami hichi kiwanja anakijua kwa sababu yeye ndiye chachu wa msikiti huu, na yeye na viongozi wake wa jumuiya ndio waliokuja kufungua msikiti huu. Kwa hiyo tunaomba sadaka zenu tupate hizi hela zinazobakisha. Tuna deni la shilingi milioni 25. Kwa hiyo Waislamu wa Tanzania, Muislamu ambaye kwa si Muislamu, makampuni, wenye viwanda, wafanyabiashara, wavuvi, wakulima, nyote tunamuomba, wafugaji, nyote tunamuomba sadaka zenu kwa ajili ya kuwekeza kwa Allah. Tunusuri msikiti wa Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema in tansurullaha yamsurukum, mutakapomnusuru Allah, Allah na yeye atakunusuruni. Kwa hiyo tunaombeni sadaka zenu, tuinusuru dini ya Allah, tunusuru msikiti. Akija akinunua mtu tofauti, akajenga klabu, akajenga banda la kuoneshea mpira, akajenga ukumbi wa miski, tusije tukalaumiana tukasema kwamba watu wa Magogoni mumelegea kiwanja mumekiacha. Ili jambo tunalipeleka kwenu waumini, tunalipeleka kwenu wa Tanzania, tunalipeleka kwenu Waislamu. Tunaomba shilingi milioni 25 kwa ajili ya kutanua msikiti wetu. Upo Magogoni, Kigamboni. Tunamkaribisha mtu yoyote aje katika eneo husika, aliangalie eneo husika, tumkutanishe na mwenyewe, ende akatoe fedha kwa ajili ya kutununulia eneo hilo. Waislamu tunamkaribisha nyote. Namba ya kaunti ya msikiti ipo, fedha utakaojaliwa ni Allah itume katika namba ya msikiti NMB 24 51 00 74 84 mwisho 5. Jina Masjidi Huda Islamia. Kwa hiyo machache, Allah Subhanahu wa Ta'ala awabariki Waislamu wote. Allah Subhanahu wa Ta'ala aidumishe nchi yetu hii, ibaki na amani hii amani ambayo kwamba tunayo inayotulea, tubaki nayo hivi hivi. Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri viongozi wetu wa kidini na viongozi wetu wa kiserikali wanaotuongoza. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu mnaotufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, tuko mbele yenu hapa. Hii timu unaoiona hapa ni timu ya viongozi kutoka Masjid Huda Al-Islamia. Msikiti huu upo Kigamboni, Dar es Salaam, maeneo ya Magogoni, maarufu anaita uwanja wa Okojani. Tuko mbele yenu hapa kama mnavyotuona, tuna sababu za msingi zilizotuleta kwenu. Moja katika jambo tufanya tuje hapa, eneo mnaloliona hapa tumesimama ni eneo ambalo liko jirani sana na msikiti huu ambao tunauswalia na kufanya shughuli zetu za kiibada. Lakini kuna changamoto kidogo katika eneo hili, ndio maana leo tumewaita waandishi wa habari tuzungumze nanyi wa Tanzania, tuzungumze nanyi Waislamu na hata msiokuwa Waislamu, kwa sababu kuna jambo la masikitiko sana linataka kutokea katika mji wetu huu. Ni jambo gani hilo? Hichi kiwanja mnachokiona hapa kinamilikiwa na mtu asiyekuwa Muislamu. Huyu mwenyewe yuko nje ya nchi, hayuko hapa, lakini amekusudia kuuza kiwanja chake hiki kwa sababu ya mambo mbalimbali ya kwake ya kidunia. Alipopiga simu kuwaambia ndugu zake walioko Tanzania, niuzieni kiwanja changu, mmoja katika ndugu yake ambaye naye si Muislamu akamwambia, kaka, kile kiwanja usikiuze. Akamuuliza kwa nini? Akasema kwa sababu kipo karibu na msikiti. Hofu yangu mimi akinunua mtu asiokuwa Muislamu au atanunua hata Muislamu, lakini anaweza kuwadistabu watu wa msikitini, kipo jirani sana na msikiti. Hebu imagine ndugu zangu, anayezungumza haya si Muislamu, anawaonea huruma Waislamu.
wasije wakapata matatizo kwenye ibada zao. Kaka yake akasema sawa, basi fanya mazungumzo na hao Waislamu. Yule mama ambaye si Muislamu akaja kwetu, akakutana na viongozi, akawaeleza jambo hilo. Viongozi tulimshukuru sana, tukamwambia tutalifanyia kazi. Bei yake ilikuwa ni milioni 35. Lakini mama yule wa Kikristo akasema, kwa kuwa mtanunua msikiti, basi nataka mtoe milioni 25 na mimi nitazungumza na kaka yangu. Tuna miezi mitatu sasa Waislamu ndugu zangu, tokea tumepewa ofa hiyo ya kununua hichi kiwanja, sasa ni miezi mitatu. Kila tunaokwenda kumfuata, wapo wanaotekeleza, wapo wanaoweka ahadi tu. Mpaka hivi sasa tunavyoongea tuna milioni 8 tu katika akaunti yetu, na mwenyewe ametuvumilia na ana shida ya pesa. Kwa hiyo amesema sasa ametupa wiki moja, wiki moja peke yake. Tusipoweza kununua ili eneo atamuuzia yoyote. Sasa ndugu Waislamu na msiokuwa Waislamu, tukaona tufanye nini? Tukimfata mtu mmoja mmoja, majibu tunaopata, wengine wanapokea, wengine ahadi nyingi. Tukasema sasa turudi kwenu tuzungumze na dunia. Popote ulipo duniani unayetusikiliza, hebu angalia jambo hili kwa jicho la huruma, hebu latazame, mtazame huyu mama wa Kikristo, huruma yake na imani yake katika dini, alafu jiangalie na wewe una mchango gani katika kuhakikisha tunamiliki kiwanja hiki ili kiwe mali ya Waislamu wa Magogoni. Na insha Allah tumekuja mbele yenu kuwaomba sasa, kila mwenye sadaka yake, haijalishi una 100,000, una 200,000, una 50,000, wala usiwe na shilingi 1,000 ukasema mi 1,000 itafaa nini katika lile la. Wewe changia kile ambacho Mungu atakuruzuku. Lakini kama kuna mtu anaweza kumaliza lote, milioni 25 ni nini mbele ya dini? Milioni 25 ukiitoa unakwenda kukutana na mambo mangapi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa tunaomba kwa hisani yenu Waislamu, msiokuwa Waislamu, wafanya biashara, viongozi wa serikali, viongozi wa kisiasa, viongozi wa vyama na makampuni na NGOs mbalimbali. Tuko hapa ndugu zenu Waislamu, mpaka tumelileta kwenu, hatuna namna. Kwa tunataraji mtalifanyia kazi. Namba za kuweza kutuma sadaka yako, ikiwa Mungu atakuwafikisha, bahati nzuri msikiti wetu umesajiliwa na hakuna rongorongo hapa. Hao wote unaona hapa ni viongozi, watu na akili zao, watu na elimu zao. Tunaye Sheikh Azhar hapa, Sheikh wa kata ya Kigamboni. Leo hatuwezi kusimama hapa sisi tukaleta uhuni. Kama kuna mtu anadhani kuna uhuni, hilo asahau kabisa. Tunachokisema ni kitu sahihi na ni kitu cha kweli. Namba ya akaunti NMB, tunakuomba uzingatie hilo. Namba ya benki NMB ni 24 51 00 74 84 6. Mwisho 5 5. Samani, narudia
Amegeuza upande wa pili, geuza upande wa pili, amegeuza upande wa pili.
24 51 00 74 84 5 mwisho. Hiyo ni NMB. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi mangapi kwa ajili ya watu wanaotoa sadaka zao, kwa ajili ya kujenga msikiti, kwa ajili ya kununua eneo kama hili. Msikiti wetu ni mdogo sana. Tunahitaji tukipata eneo hili tuutanue huu msikiti. Mwezi wa Ramadhani pale tunaswali mpaka ukakupishana, na tunataraji kuanzisha swala ya Ijumaa. Thawabu ngapi utapata ndugu yangu kwa kununua eneo hili ama kuwa sababu ya kununua eneo kama hili? Tunawaomba inshallah kwa ajili ya Allah mchangie na Allah atawalipa. Kwa haya nimpe shekhe wa kata na yeye aseme chochote kuhusiana na hili. Tumekwama kweli kweli, na shekhe wa kata yuko pamoja nasi kweli kweli katika hili. Mara kwa mara mingi kutana naye, vipi huko mambo vipi? Jamani, tusisubiri fedhea kama alosema imamu. Tusubiri fedhea tuanze kusema kwamba masjidi kule ba masjidi Huda bwana, kuna kiwanja jirani pale kuna kanisa, basi mangumi kila siku. Tusisubiri hayo, tununue tukimiliki kama Waislamu. Shekhe wa kata, tunaomba utie baraka nawe katika hili. Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanakusikiliza.
Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi. Bismillahir rahmanir rahim wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim ila quraish ilafihim rihla ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, wewe ndio Mola pekee usuzaa wala usuzalaliwa wala huna mshirika. Tunakuomba kwa uwezo wako tupe nguvu ya sehemu hii tuweze kuimiliki ya Allahu ya Karim. Kila ambaye atachangia sehemu hii muondolee maradhi, muondolee shida, muondolee matatizo, muondolee dhiki, mpandishe cheo, mtengezee biashara zake, mtengezee mambo yake, muondolee shida, mjalie kila la kheri ya Rabbil Alamin, umpe furaha ya milele, umpe pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, wajua sisi lengo letu mahala hapa ni kulitukuza jina lako, hatuna lengo lingine. Basi ya Rabbal Alamin, kila atakayechangia sehemu hapa umtukuze, umuinue jina lake fi dunia na akhira. Mwenyezi Mungu tunakuomba umpe pepo yako. Unatuambia Mtume akatuambia sehemu bora ni msikiti, na ni sehemu ya msikiti. Basi kile atakayechangia Rabbal Alamin kwa chochote, kwa mchango, kwa mawazo, kwa chochote, basi ya Rabbi mkujulie mambo yake, muongezee mali yake, muongezee wanawe, muongezee familia yake, umpe afya ya kudumu, umkunjulie kazi zake, tengenezee mambo, umpe cheo, umpe kile baraka. Kama anaumwa Mwenyezi Mungu ondolee maradhi, kama ana dhiki muondolee dhiki. Walhamdulillahi rabbil alamin.